Ikiwa ni mwaka mwingine tena wa 2024, bado uko nami HEZRON CRIZENT katika kipindi cha elimu ya kijana na maisha. Lakini leo tunaangazia swala moja la vijana ambao wamekuwa wakisaidiwa, lakini wao wamekuwa hawakumbuki kurudisha shukrani. Kuna watu wengi ama vijana wengi ambao wamekwisha kusaidiwa katika maeneo mbalimbali, lakini wao swala la kurudisha shukrani kwa waliowasaidia imekuwa ni changamoto na gumzo kubwa sana maishani. Matokeo yake wamewaona wale waliowasaidia ya kwamba si kitu, ama tunasemaga ya kwamba ni ile ambayo Waswahili walisema ya kwamba shukrani ya punda ni mateke, lakini kumbe sivyo, brother and sister. Jambo la kumshukuru aliyekusaidia ni jambo la pekee sana na la muhimu sana na la msingi sana katika haya maisha. Utakapoona ya kwamba kuna mahali ulikuwa unakwama kimaisha, aidha ni Mungu alikusaidia, aidha ni mwanadamu alikusaidia, ujue kabisa ya kwamba roho ile ya kukusaidia haikutoka kwake tu, hapana, bali ni Mungu alikuwa anakufuta chozi kwa sababu kuna mahali ulikuwa umekwama. Sasa hivyo kumbuka kurudisha shukrani. Kumbuka hata kuna watu 10 katika Biblia ambao walikuwa wamesaidiwa na Yesu ama walikuwa wameponywa ukoma wao, lakini yuko mmoja kati ya wale 10 alikumbuka kwenda kumshukuru Yesu, na baada ya kwenda kumshukuru Yesu, Yesu akamuuliza swali moja ya kwamba je, wale kenda wamekwenda wapi? Je, wao sikuwaponya? Lakini kwa nini iwe ni wewe peke yako? Lakini kwa sababu umekumbuka shukrani, basi yule mtu akaponywa mara mbili ukoma wake zaidi hata wale ambao walikuwa wameponywa. Unajua, unapowekezewa kitu kidogo katika maisha yako, kuna wakati kuna kipimo cha uaminifu ambao unapimwa ili kusudi mtu awekeze zaidi. Lakini sasa katika kile kidogo ambacho umesaidiwa wewe, kama haukumbuki fadhila, kama haukumbuki shukrani, basi inakuwa ni ngumu hata wewe kufadhiliwa kwa kile kikubwa. Niite HEZRON CRIZENT, endelea kuwa pamoja nami Come TV Tanzania kwa elimu ya kijana na maisha. Nitafute kwenye namba zangu 0687261086.